Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha kujifunza nahwu. Kama tunavyoelewa, katika kila somo au katika kila kozi ni lazima itakuwa ile kozi ina misamiati maalumu ambayo kwamba hiyo misamiati inatumika kwa ajili ya kuweka wazi na kuwepesisha ya kile kitu ambacho kwamba kinazungumziwa katika ile kozi. Manake ikiwa ni udaktari, basi kutakuwa na misamiati maalumu ambayo kwamba ile misamiati ndio inatumika katika hali ya udaktari, na vile vile katika kilimo, na vile vile katika science, katika kila kitu. Sasa basi, kama ilivyokuwa hivyo katika kila kitu, manake na katika nahau kuna misamiati ambayo kwamba inatumika katika kuiendeleza nahau na katika kuisoma na vile vile na katika kuielewa. Katika darasa hii tunataka kusoma nini? Alama za kuirabu. Hizi alama za kuirabu kama tulivyoziona katika darasa iliyopita, alama za kuirabu tulisema ni nini? Alama za kuirabu tulisema kwamba ni fatha, kasra, dhamma na sukuni. Hizi ndio alama zetu za kuirabu, ni hizi: fatha, kasra, dhamma na sukun. Hizi ndio alama zetu za kuirabu. Sasa basi, tunataka kuziangalia hizi alama za kuirabu, maana yake kinahau, maana yake hizi zina maana yake, zina majina yake maalumu ya nahau. Maana yake ni nini? Tukianza na fatha. Alfatha hii hapa, alfatha, alfathatun, alkasra, aldhamma, assukun, assukun. Hizi manake ndo alama zetu za kuirabu, lakini sasa zina majina yake. Majina yake ni yapi? Ya kwanza kabisa alfathatu, hii katika nahau inaitwa vipi? Inaitwa annasbu. Manake kikawaida inaitwa alfatha, lakini kinahau inaitwa nasbu. Alkasratu kinahau inaitwa aljar. Aldhammatu kinahau inaitwa arrafu. Halafu kuna nyingine ya mwisho hii asukun, ambayo kwamba inaitwa aljazm. Sasa basi, hizi ndizo alama zetu ambazo kwamba tutazitumia katika kuirabu mifano ambayo kwamba tutakuja nayo katika darasa yetu hii ya nahau. Maana yake baada ya kutumia hizi hapa, tutatumia hii misamiati yetu hii hapa ambayo kwamba tuko nayo katika kuirabu sentensi. Nataka tukupe kitu ambacho kwamba utakielewa kiwepesi na kiurahisi zaidi. Kuna hii ni baadhi ya misamiati, lakini kile ndapo kwamba tutaendelea katika darasa zetu za hii nahau, maana yake utazidi kuipata misamiati mingine zaidi. Nimekupa hii kwa sababu hii ina ulazima, ni muhimu sana katika lugha ya Kiarabu. Bayani yetu ya leo ya Qur'ani inasema katika neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahi arrahmani arrahim. Katika hili neno tunakuta nini ndani yake? Tukianza katika hili neno bismillah, hili neno limeanza na alba. Hii alba katika lugha ya Kiarabu ina maana 13 hadi 14. Maana yake hapa imetumika baul isti'ana, maana yake ba ya kutaka msaada. Asili yake naanza kwa jina la Allah, nasoma kwa jina la Allah, nafanya kwa jina la Allah. Lakini sasa kwa nini hii Allah imekaa hapa? Hii Allah nini maana yake? Tunakuta kwamba hii Allah maana yake tunaposema tunaanza kwa jina la Allah, ni jina ambalo kwamba limekushanya sifa zote ambazo kwamba anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uwezo wake na katika utukufu wake. Na endapo kwamba Tutalitoa hili jina Allah tukaweka moja kati ya sifa zake. Kwa mfano tukasema ni muweza au mwenye kuruzuku au mwenye rehma, tukaondoa bismillahi tukaweka bismil qadir, maanake kwa jina la mwenye uwezo, maanake itakuwa tumetaja sifa moja tu ambayo kwamba anasifikana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itakuwa tumeziacha baadhi ya sifa na tumetaja sifa moja, lakini endapo kwamba tutasema bismillahi kwa jina la Allah, maana yake tumezitaja sifa zote ambazo kwamba anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo kwamba zimethibiti katika Qur'ani na Sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.